Serikali inasisitiza kuwa suala la uvuvi haramu ni marufuku na vyombo husika viendelee kuchukua hatua zinazostahiki katika kupiga vita uvuvi haramu, ikiwemo matumizi ya mabomu, sumu, utupa, nyavu za kukokota na kadhalika. Hatuwezi kuwa na uvuvi endelevu bila ya kupiga vita uvuvi haramu. Sambamba na jambo hilo, mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ijapokuwa maeneo ya visiwa yapo hatarishi zaidi, hatuna budi kusimama imara kupiga vita uharibifu wa mazingira. Ni dhahiri kwamba wavuvi wana tamaduni zao. Hivyo ni busara kuendelea kutunza na kudumisha silka, mila, desturi na tamaduni zetu, pamoja na kuweka mwamko kwa kizazi kipya cha Watanzania katika umuhimu wa kudumisha historia ya nchi yetu ambayo inaendana na rasilimali ambazo zimetuzunguka ikiwemo bahari. Dhana ya kuwa na siku ya wavuvi duniani inatokana na tamko la Umoja wa Mataifa la kushajiisha uvuvi endelevu wenye tija kwa wananchi. Ningependa kutumia fursa hii kusisitiza mambo yafuatayo katika kufanikisha uvuvi wa kisasa ambao ni himilivu na endelevu. Lazima tuendelee kuwawezesha wavuvi wetu kwa kuwapatia elimu, nyenzo, mitaji na masoko ili kuweza kujipatia ajira na kipato zaidi kinachokidhi maisha yao. Lazima wavuvi wetu wapatiwe vyombo na nyenzo za kisasa za kuingia katika uvuvi wa bahari kuu. Lazima tuendelee kujenga miundombinu ya madiko ya kisasa yenye masoko na mitambo bora ya uhifadhi wa samaki. Lazima tuendelee kujenga viwanda vya kusarifu na kuchakata minofu ya samaki na madagaa ili kunyanyua mnyororo wa thamani. Lazima tuanze kuwekeza zaidi katika kuwawezesha wavuvi wetu wa baharini na katika maji ya baridi kufuga na kuzalisha samaki zaidi. Lazima wavuvi wetu tuwashajiishe, kuwaelimisha na kuwasimamia waachane na uvuvi haramu wenye kuathiri mazingira. Ni lazima uvuvi endelevu uende sambamba na hifadhi za bahari na uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Tunao wavuvi wengi katika taifa letu. Kwa takwimu tulizonazo ni takriban 197,000. Hawa ndio wale ambao tumewapa leseni, na tuna Watanzania milioni 4 ambao tunahisi kwamba wako moja kwa moja katika mnyororo wa thamani. Wavuvi waliosajiliwa upande wa Zanzibar ndio hao hao wavuvi wanaofanya shughuli zao upande wa Tanzania bara. Nasi hatuna hofu na jambo hilo. Tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanapotoka Zanzibar wakawa wamepewa vibali na mamlaka zinazohusika, wanapokuja Tanzania bara tunawatambua kwa utaratibu maalum ili Watanzania hawa waweze kupata fursa ya kujenga uchumi wao moja moja, lakini pia vile vile kuwa na mchango katika pato la taifa letu.